Inaonekana ndani kutakuwa na joto eh?
Naam. Tukae hapa hapa kwanza tuna mazungumzo.
Ah, tukae kwa hapa.
Mm.
Ah, hiyo nao sawa, hiyo shemeji iko sawa. Kwa sababu ujue kwa muda mrefu mi nikijaga hapa nimesema takribani mwezi wa tatu, kila mi nikija hapa ni mtu wa kuongea mimi na mwanangu tu.
Mm. Mm.
Yaani watu tupigagi stori kivile, umeona bwana. Kwa mpaka imefikia hatua kweli shemeji, umeona kukaa hivi tuongee kidogo inakuwa inajenga chemistry nzuri, unajua ya kuendelea kuishi pamoja miezi inayofuata hiyo.
Eh, sasa
Kwanza nimemkuta jamaa hayupo.
haizi kukaa nyumbani mpaka saa hizi.
Basi mi nilikuwa nimekaa kaa tu pale, nimeona nimelala, nikasema ngoja niende kwa mwanangu. Basi akati nakuja sasa hapa njiani napita pale juu pale kile stendi ya bodaboda pale,
Mm. Mm. Mm.
ndugu yangu nisimkute yani mtu anapigana na mwanaye mpaka anavuana nguo
Mm.
kabisa hivi
Hiyo mbaya hiyo shemu.
eti jamaa kabisa anampiga mpaka nikasema, sasa huu si mzazi wako hivi, inakuwaje unamfanyia vitu kama hivyo? Ndo nilipoona hapa umtau sometimes kuna watu wamevurugwa.
Sana.
Ah, we kuna watu wamevurugwa bwana.
Sana.
Ah, mi ndo maana napendaga kujifungia ndani au nitoke hivi, mi ndani.
Wewe wa ndani tu. Mm.
Mi ndo maana jamaa nampongeza kusema amenunua ile PS hivi kama hivi sometime amelipia Netflix na nini.
Eh.
Mi mtu wa kukaa ndani tu. Om pale si unaona tu giza tu pale. Om giza.
Mm. Ndio maana mwenyewe ma PSPS hivi.
Anakuja tu kwa mwanangu. Mi najua hapa nikisema
Shemu, wewe una mwanamke?
mwanamke.
Mm.
Ah, mi mwanamke nimtoe wapi bwana? Mi mwanamke nimtoe wapi?
Kazi.
Hamna, mi si bado nipo nipo. Unajua zile mi bado nipo nipo.
Shemeji, fanya utafute mwanamke.
Nitafute mwanamke.
Mm.
Ah. Au mi nakuaga napata sema ndo hivyo, so watu wa kusema ile na wazingatia sana.
Uzingatie mwanamke, maana sasa hivi ukipata mwanamke utafocus wewe, utatafuta kazi ya kufanya. Utaacha kuwa unazurura zurura kila siku unakuja huku tunakaa wote mimi na wewe. Mwenzio yuko wapi? Kibaruani anafanya shughuli zake, jioni anakupigisha wewe story. Wewe unajisikiaje?
Ah, yule si mwanangu uzuri, yule mwanangu yule pale kidogo kaanza kufanya kazi muda, ndo maana yule anipingi.
Sasa sehemu wewe kwa nini mwanao usiongee naye masuala ya kazi ya kutafutia kazi kuliko kuja kulipia ndani Netflix na hizi games za kucheza? Unaona hiyo ni sawa kwako?
Ah, nimwambie kama anitafute kazi.
Yeah, wewe si ni mwanao, si anakupenda. Kwa nini asikutafutie kazi ya kufanya na kulipia Netflix ndani unaangalia na nini?
Ah, ile mbona alishaigi kuniambia.
Wewe mwenyewe tu.
Ile bwana aliwahi kuniambia tatizo yeye sasa kule kazini kwao si unajua ile mambo ya manyundo nyundo manini, unajua zile kazi zao, nikaona kabisa hizi kazi wanastahili watu vidali kama wewe. Mi nilimgomea. Nikamwambia mimi siwezi kufanya kazi kama hizi.
Shem, shem. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unachagua kazi, una elimu au una elimu?
Elimu yangu sio kama eti kubwa.
Elimu hauna tena tu, yani mwisho wa siku tu elimu hauna au nani maamuma kama mama wengine, si ndio?
Ipo ipo lakini
Ah ah. Subiri. Kwa hiyo hapo mwenyewe unataka kuanza kufanya kazi lini?
yaani umeona hivi mimi ninavyosikilizia, huwezi jua. Utatokea tu mchongo.
Shemeji, tafuta kazi. Hivi unajua unapokuja hapa mimi nafanya kazi zote za ndani na kuhudumia wewe chakula, mume wangu yeye kurudi usiku, lakini lazima nikupikie chai, nikupikie, yani nakuwa kama nakuhudumia. Sasa tunakuhudumia, yani mume wangu anahudumia wanawake hawa.
Wanawake wawili.
Unajiona sawa? Yaani mimi mpaka nasikia wivu, kuna muda namwambia sasa mimi nasikia wivu. Kwani tusifanye wote kazi? Yeye kazi yake tu kukaa kutachitachi ndo nini na kazi hutaki. Mimi maana ni mimi uonge kwa ndo mimi ungejisikiaje? Eh?
Sasa mbona unakuwa kama
Anakuachia mpaka hela ya matumizi. Wewe ungejisikiaje?
sasa mimi si mwanaye ananitoa tu.
Na sasa hivi dunia imeisha shemeji. Sasa hivi
Sasa mbona shemeji naona kama unanitukana hivi?
wala sikutukani.
Maana kwa sikuelewi.
Yaani shemeji hapa ninavyoongea nakwambia ukweli. Maana nisije nikakaa siku nikapika chakula nikakutilia sumu mimi nikapata kesi.
Ah, sawa, lakini sio ukafikia hatua kusema unanionea wivu mimi kama mwanamke mwenzio.
Ah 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 ah. Ah ah, yani haiwezekani.
Sasa kweli mimi nakuwa kama mwanamke mwenzio?
Haiwezekani mtu mmoja aende kazini ahudumie watu hawa Wewe nani anakuhudumia?
Mi mwanae, yaani umeona yule mchizi yule, mi namjua tangu tupo hivi, tunacheza naye. Yule alikuwa ananikubali mimi kwenye kulenga shabaha hivi.
Kwa hiyo wewe nikuulize swali, huyo mwanao ambao umecheza naye tangia utotoni mpaka leo ana mke, ameoa, ana mtoto, wewe upo tu mwanae, upo ndani ya kuhudumia kwa sababu tu amecheza naye utotoni.
Eh, eh.
Wewe unaona iko sawa hiyo?
Sasa sikiniga ile ana appreciate.
Tafuta kazi shemeji, tafuta kazi. Na hapa nyumbani kwangu hapa sitaki kukuona. Wewe unakuja kuja hapa, ukija mimi najua mawili, mke mwenzangu amekuja.
Ah. Ah, shemeji tuheshimiane bwana.
Mke mwenzangu.
Mbona unanifanyia kama hivyo? Wewe hapa wewe si umeletwa hapa kwa mchizi hapo tena wewe nani uanze kunifukuza mimi?
Mimi sijaletwa, mimi nimeolewa. Yaani maanisha yeye ameniona mimi akanioa akanileta hapa.
Hata kama
Kwa hiyo na wewe kama unataka kuolewa na yeye njoo tukae hapa wote. Maana yake
sema shemu unakuwa unanitukana kama hivyo.
shemeji, sikufiche, nikikuona yani kuanzia yani siku za leo kuendelea nikikuona tena, mimi najua wewe mke mwenzangu, hamna kitu kingine.
Alafu mimi sitaki kugombana. Ah,
Haiwezekani umgande mwanaume mwenzio hivyo. Yaani hapa pambana, mwambie kidali, yeye ndo anaweza kubeba nyundo.
mimi si nitapata kazi kwani mimi nimeumbiwa hivi tu, mimi nitapata kazi ila sio nafika hatua wewe unaanza kunitukana mimi, unanitukanaje kama hivyo shemeji yangu?
Aha.
Au ndo mpaka mimi nianze kuna nili nionekane mgomvi?
Hiyo haipo shemeji, hiyo haipo. Saa hapa yani usikanyage au ukanyage nijue mke mwenzangu. Mambo ni mawili.
Ah, kweli ya kufukuza ya kuambii toka ni kitendo cha kumwambia mtu tu usije, kuliko eti unaanza kunisema mimi nionekane kama mke mwenzio. Mimi kweli wa kuwa kama mke mwenzio maana yake nini?
Wewe ungekuwa mimi ungefikiriaje?
Ah, mimi haya mambo mimi nitamwambia mchizi hivi hivi.
Mimi unafikiri najisikia raha au mimi nashubashiwa nahangaika na ndoa. Wewe kazi yako kutachitachi tu Netflix, umetoka Netflix umeingia games, umetoka movie umeangalia. Unafikiri mimi sipendi ukashindwa kuangalia movie muda mtu anarudi usiku huko na hangaika na wewe. Si bora ningemleta mdogo wangu sasa ndo angekuwa anahudumiwa au kaka yake huko tumbo moja. Mtu mwenyewe timu mmekuwa wote. Sababu nini mmekuwa wote? Ah. Kwa kwangu usije.
Huo ndo kuna ubaya sasa.
Ah, ubaya huko hapa kwangu usije, uje unijue mke mwenzangu au usije, mambo ni mawili, utachagua wewe. Na ukimwambia huyo ndugu yako hiyo shengesha ndio kufanyia hapa mtaani.
Afu wewe yani wewe unakuwa kaa unanitisha, si ndio?
Mtaa mzima hapa nitawaambia nimewafumania.
Unaambia nini? Yaani mimi umenifumania nini?
Wewe ndo mwanamke, yeye mwanaume. Yaani mume wangu mimi atabaki pale kwenye wadhifa wake, afu wewe nakuharibia wadhifa ukimwambia huyo shemeji yako.
Wewe shemeji wewe. Kwa unataka unisambazie mimi skendo za ajabu.
Kata tu, yani kata zile mahusiano kimya kimya, wewe jifanye tu na wewe uko busy.
Sasa mimi nitakuwa busy na nini?
Amekuchoka, yani huyo amekuvumilia lakini ameshakuchoka.
Mbona niambii sasa? Mbona niambii?
Mimi ndo nalala naye naelewa kila kitu. Wewe kama unataka endelea kumfuatafuata. Endelea. Ah, unafikiri na muda. Sina mnulia sigara tu na nili mwanangu joka pale na kutangaza mtaa mzima.